Niko na bibi, niko na watoto.
Wanafunzi 18,000 katika kaunti ya Makueni wamepata ufadhili wa masomo yao wa takriban shilingi milioni 114 kutoka kwa serikali ya kaunti. Wakati wa hafla ya kuwasilisha hundi ya pesa hizo, serikali kuu imetakiwa kutafuta njia mwafaka ya kujumuisha basari zote na kuziweka pamoja ili kutoa masomo bila malipo kwa wanafunzi kote nchini. Ufadhili huo wa kaunti awali ulikuwa umesitishwa na mahakama, lakini uliruhusiwa baadaye, na sasa serikali imetakiwa kuweka mikakati kabambe ya kufadhili elimu nchini.
Aiye, andika ala
Leo tunapatiana karibu checks 18,175 beneficiaries wa watoto wa Makueni, ambazo ukijumulisha hiyo ni karibu milioni 114.9 pesa za watu wa Makueni ambao tunapatiana leo ndio watoto warudi shuleni.
Kama leo tunafurahia sababu koti imepatia kaunti ruhusa ya kutupatia hizo fedha. Kile tunaomba ni kama inawezekana mwaka ujao na miaka ingine tuwe tunapewa hizi na fedha siongezwe, sababu tuko na watoto wengi ambao hawana wazazi na wanategemea guardians.
Na tunaomba serikali kuu izingatie ile mfumo inaendelea kusukumwa na viongozi wetu, irudishe hii pesa yote, hii fedha yote katika mpango maalum, hasa katika Ministry of Education, kwa sababu ikisaidia hivyo watoto wetu walio katika mashule watakuwa wanasoma bure kutoka kidato cha kwanza hadi huko vyuo vikuu.
Shughuli.